Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
DAKOTA mtu hatari.
Yeah, kama kawaida.
Mambo vipi mzee? Kwanza hongera sana ndugu yangu, naona kibao na Mbosso kimekuwa ni moja kati ya kibao kikali sana na moja kati ya kibao ambacho kinapigwa sana sasa hivi.
Ya, kinapendwa, nashukuru sana, nashukuru.
Kwa mziki wa DAKOTA hichi kibao kimeongeza nini?
Kiukweli kimeongeza mambo mengi sana, kimeongeza platform za mitandao, unajua kimeniongezea watu wengi, kwamba hadi mashabiki pia wameongezeka kupitia kwamba hadi wale ambao mashabiki walikuwa wanamfuatilia Mbosso pia wamejikuta na mimi wananifuatilia kupitia hiko kibao.
Kabisa? Na simu zimeanza kuitaita kidogo.
Ya, simu zinaita brother, simu zinaita. Ila tuna zenye makubaliana nazo tunaishi nazo.
Safari sasa ya wewe na Mbosso ndo imeishia pale pale kwenye kibao kile, ama kuna maongezi ya kufanya kazi nyingine zaidi?
Yani unajua yule brother wangu, kwa hiyo kama alivyoamua kunisupport, sawa bwana, hatujaambiana kama tunaishia hapa. Safari mimi ni kama familia. Sasa na kama familia, majambo yataendelea mengi tu, Watanzania wenyewe watayasikia mengi.
Okay. Kwa sisi ambao tunamfahamu DAKOTA, tunafahamu DAKOTA kama mwandishi, anaandika sana melody za mziki, pia anatunga sana na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi tunaona umeamua kabisa kuvaa viatu vya mziki kama mwimbaji moja kwa moja.
Yeah.
Bado unaandika kwanza?
Kama kawaida uandishi huwezi kuacha hata siku moja. Yaani kama baskeli tu brother, ukiacha.
Mara ulikuwa unalalamika, unawaandikia watu hawakuzungumzi, hawakusupport, hawasemi kama ndio umeandika na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Sasa hivi vipi? Mtu akitaka umwandikie unafanyaje?
Akitaka nimwandikie tuna kimakubaliano zaidi.
Makubaliano ya DAKOTA ili akuandikie ni yapi?
Sasa hiyo ni inakuwa makubaliano sasa inakuwa ni siri ya tambia, siri ya kazi yangu mimi. Sasa nikasema namtungia mtu nyimbo kiasi fulani, wakati mtu hajanifuata tujiongea, hapana. Tunategemea tunakuja tunaongea biashara, tutapokubaliana, tutapofikia fresh, kama tukishindwana fresh. Yeah.
Wewe na Mzee wa Bwax mlikuwa mna bond sana, mlikuwa washikaji na nadhani hata mlishia kukaa pamoja nyumba moja na vitu kama hivyo, mfanya vitu vingi, lakini baadaye kama mkakata kamba hivi mkawa hamko sawa na vitu kama hivi.
Yeah.
Sasa hivi mahusiano yako wewe na Mzee wa Bwax yapoje?
Yaani Bwax ataendelea kuwa mwanangu. Sasa ataendelea kuwa mwana, ila hatakuwa mwana kama zamani. Unaelewa? Atakuwa friend tu, tukikutana hatutonuniana, tutapeana hai, tutasalimiana, unajua maisha yataendelea. Kutokana kuna maisha mengine baada ya muziki. Mimi na Bwax tumegombana katika maisha ya muziki, sio maisha ya kawaida. Sababu kuna maisha, kwa sababu sisi inabidi tujue kutofautisha mambo mawili. Kuna maisha halisi na kuna maisha ya muziki. Kwa maisha halisi mimi sina ubaya na Bwax. Maisha yanaendelea. Ila maisha ya muziki sasa hivi mimi na Bwax yashakata kitambo. Kwamba mimi nafanya muziki wangu, yeye anafanya muziki wake. Ipo hivyo.
Inavyosemekana style ambayo Bwax anatumia kuimba mziki na hata kuna baadhi ya ngoma na mistari mingi ni ya kwako. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ya, ina ukweli kutokana wanamsikiliza Bwax, yule sio Bwax, yule ni mimi. Transform. Kwa ndio maana hata sasa hivi kwamba ninapozidi kumwacha, si unaelewa? Kwa mashabiki wanapoendelea kufuatilia, wakisikiliza muziki, kama wanajua vizuri kusikiliza muziki mzuri, watajua tu kabisa kwamba Bwax sasa hivi alipokuwa mara kwanza alipokuwa anaimba hivi, ila sasa hivi anaimba hivi. Ila ni uimbaji ni ule ule, ila kuna vitu vimebadilika tofauti na mwanzo. Unajua Bwax alikuwa anatoa back to back kama unakumbuka. Back to back afu single yuko mwenyewe. Si unaelewa, mara nyingi sana Bwax mwenyewe. Lakini sasa hivi unakuta Bwax akiimba akamshirikisha sijui Elisha, mara Zungu Macha. Sasa unajua hivi, yaani kwamba sio ngoma kwamba kusema za kwake mwenyewe kama anavyotoa zamani. Watu wanajua Bwax anatunga na andika. Sema ki upande mwingine siwezi kuzungumzia sana muziki wake cause sasa hivi anafanya muziki wake, mimi nafanya muziki wangu. Sijui sasa hivi anatumia mbinu gani yeye kupata ngoma. Ila mimi nimeamua kufanya muziki wangu, nafanya muziki wangu mimi kama mimi DAKOTA.
Ili swala la wewe watu kufananisha kama Bwax kila unapoimba linakuathiri kiasi gani?
Linaniathiri kipande fulani, ila kingine na kuja kusema kwamba mimi siwezi kujikataa. Samia, sio unaelewa kwamba mimi ni mimi, yani kwamba mimi ni mimi, yani uimbaji wangu kwamba toka zamani mimi ndo ninavyoimba, kwamba ila kukaa sana na jamaa yule pale kwamba imenikuta kwamba hata yeye mwenyewe kwamba kaingia kwenye uimbaji wangu mimi. Sasa kwa hiyo kama kaingia kwenye njia zangu mimi, mimi ndo nilizokuwa nampa. Sasa kwa hiyo sasa siwezi kukataa njia zangu wakati mimi najiamini ninachokifanya kipo sahihi brother.
Fanana, watu washaanza fanana sauti kibao, kina Diamond washafananisha sauti kibao, wasanii wa Bongo Flava sauti kibao, kila siku wanaotoka huyu kafanana na Rayvanny, huyu kafanana na hivi, mbona mtu anaenda anatoboa. Ila cha msingi raia wanataka nini? Unafanya mziki gani? Sauti sio issue brother.
Okay. Turudi kwa Mbosso kidogo. Watu wengi walishangaa, hata mimi mwenyewe pia nilishangaa nilivyoona ile video huko na Mbosso kwenye kibao kimoja, na kwa bahati nzuri yeye mwenyewe ndo alianza kuwa amepost.
Yeah.
Watu wengi walishangaa, DAKOTA uhusiano na Mbosso umeanza lini? Yaani DAKOTA imekuwaje mpaka akawa karibu na Mbosso? Imekuwaje mpaka DAKOTA akafanya kibao na Mbosso? Hem, tupe historia kidogo.
Issue iko hivi kwamba ile nyimbo mimi nilifanya before mimi kama mimi mwenyewe, na nilipanga kuiachia. Kwa nilipopanga kuiachia, tulikuwa kamati mimi na mwanangu Kenny, tukasema bwana ile goma liende mjini. Tukaposti TikTok, clip, tunajiandaa kuiachia kama kawaida yetu. Sema ndio ikatokea kwamba Kenny kashafanya, yani ana ukaribu na Mbosso. Kwa kama ana ukaribu na Mbosso, Mbosso alivyohitaji ile nyimbo alivyoisikia, katokea kuikubali sana. Yeye na kamati ya kwake. Ametokea kuikubali. Kwa hiyo akaona mtu wa karibu nani, namba yake anayo, hawezi tu kunitafuta kati namba ya Kenny anayo. Akamcheki Kenny. Kenny katuunganisha, tumefanya jambo. Kwa hivyo
Ni jambo zuri sana sana sana, na bado unawasiliana naye Mbosso kama kawaida?
kama kawaida.
Na kwenye stori zenu waga mnazungumza nini? Yaani wewe na Mbosso labda mkiwa mnawasiliana, mnachati, mnapigiana simu, stori kubwa kwake inakuwaga ipi?
Yaani story kubwa brother ni kazi tu, kwamba kawaida kusalimiana, ila mara nyingi inakuwa ni kazi. Brother bwana, da hivi nataka umziki niende hivi bwana, nipite njia hivi. Hapo mdogo wangu uko fresh, uko hospital hivi na hivi. Yaani kwamba ni brother pia anatoa ushauri kwamba mimi si mdogo wake kama uko support. Kwa kama kusupport, kama kushirikiana na mimi, yeye mwenyewe yuko tayari kuona anashirikiana na mimi afu mimi napotea au nafanya vitu ambavyo vya kiwake. Pia na ushauri kutoka kwake kwamba fanya hichi, fanya hichi. Hivyo tu kwamba kazi wa mdogo wangu linaenda bwana hivi na hivi, tunafanyaje plan A hivi, plan B tunafanya hivi hivyo. Na sasa hivi kama watu wanavyojua kutoka na Mbosso kasafiri hayupo, unajua. Kwa hiyo anaporudi tu basi wategemee kikubwa tu, na waomba mashabiki zangu wawe na subira. Unajua kwamba tukitoa audio basi wasubiri tu, wavute subira, video itafuata, ila kwa mipango zaidi.
Sasa hivi DAKOTA Management ni nani anasimama nyuma yako?
Mimi sina management. Mimi nipo mimi kama mimi.
Unawezaje sasa kufanya kazi zako bila management?
Ikitokea tukikubaliana management tutafanya. Sasa huwezi tu kutegemea. Mimi mwanamuziki siwezi nikaanza kutegemea management, inabidi nitegemee muziki wangu afu management ifuate. Unajua brother, kwa hiyo siwezi kukaa mimi mwanamuziki kada siwezi kufanya muziki bwana, management sina. Hapana, si kama hivyo. Mungu anasaidia. DAKOTA watu wanamjua, DAKOTA watu wanamsikia, ana management lakini kuna watu wana management wanapambaniwa, lakini wao hawasikilizi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo iko ni kitu kwangu ni kikubwa sana, na naamini kwamba nikiendelea kupambana Mwenyezi Mungu atanijalia nitafika mbali zaidi. Ila kwamba management sasa hivi kwamba unaniona sina management kwa kuwa sitaki ubabai. Sio, unaelewa? Management nyingi sana ubabai. Mtu anakuja anakuambia mimi na management nafanya hivi nafanya hivi. Dakika mwisho mambo hayawi, yani anakuwa tu story kwa kuumizana vichwa sometimes unaona bora ugange tunaamua unaingia zako huku ukitokea huku ukipiga hichi bwana hivi. Mungu anasaidia, riziki tunaenda tunaishi, tutakula, tunalisha familia inshallah. Makubwa yatafuata.
Sasa hivi mziki umehamia zaidi kwenye social media platforms, au sio bwana? Watu wanatoa maalbum sasa hivi wanauza huko, watu wanafanya vitu vingi, EP na vitu kama hivyo. Wewe DAKOTA vipi? Mwaka huu ndo umeanza, unajua ndo kwanza tuko mwezi wa tatu na mwanzoni kabisa.
Yeah.
Kwa upande wa DAKOTA mwaka huu vipi, tutegemea album ama EP ama ni vipi?
Yaani kikubwa wategemee, Watanzania wategemee mengi makubwa. Sio nazungumzia, yani mengi makubwa wategemee hit song, album. Mimi kitu kwangu kufanya ni kitu cha kawaida kutokana hapa yenyewe nilipo nina ngoma kama yani sitaki hata kuzisema, ila nina nyimbo nyingi sana ndani, na mimi kila siku ninapokaa ninapotoa kibao lazima nihakikishe kile nilichokitoa kinakuwa kina, yani kama nilivyokitoa nimetoa pale kuna pengo, basi lazima nizibe pale, nitafute kibao kingine kikae nyuma yake. Najua kabisa hapa nikitoka hichi kama kikienda naondoka na hichi, nikitoka hichi naenda hichi. Kwa kwamba albamu sijui EP ni vitu vya kawaida vitafuatwa, ila kila kitu kinaenda kwa mipango. Mipango yangu ikikaa sawa basi nitatoa EP, mipango ikikaa sawa basi nitatoa albamu. Ila tunapenda kuambia mashabiki wategemee vitu vizuri sana kutoka kwangu. Ipo hivyo.
Okay, kuna vijana nao wanapambana, wako mtaani na nini, wanafanya mziki wa singeli, wanatamani siku moja kufika hata hatua ambayo DAKOTA amefika.
Yeah.
Kama DAKOTA unawaambiaje?
Kikubwa mimi napenda kuwashauri, yani mziki hauna mwenyewe. Hakuna mtu, yani siku zote usikubali mtu akukatishe tamaa. Kukwambia wewe huko unapopita sipo wakati wewe unapaamini. Yaani kikubwa ni kupambana, kuamini unachokifanya. Tuhakikisha kwamba unachokifanya watu wanapenda. Hivyo tu.
Bwana DAKOTA, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana brother Samir.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.